Salama. Ni furaha kwa Watanzania.
Okay.
Ile siku tumeisubiri kwa muda mrefu imewadia tayari.
Ndio. Okay.
Manabii wameshafika nchini, ni kazi kwetu sasa kupokea.
Okay, sawa. Labda Watanzania wangefahamu kwa haraka haraka ni nani na nani na manabii wanafuata nini?
Yes. Watanzania wangefahamu kwamba kushoto kwangu wa kwanza ni Nabii Lovi Elias na kaka yangu wa kiroho, Mungu anamtumia sana, na anayefuata ni Prophet Passion Java ambaye ni baba yetu wa kiroho, amekuwa mwaminifu sana, Mungu anamtumia na hata sasa unaona makusanyiko haya yote ni kwa ajili yake.
Okay. Yeah. Java. We know him very well. Ah, okay. Yeah, okay. Okay, sawa. Kwa sababu as we know, Java, yeah, is yes.
Okay, yeah, the reception is too big. A lot of people outside waiting for you guys. How you feeling? Finally, like Tanzanians are outside here.
I'm feeling amazing. You know, Zimbabwe, Tanzania is the same place.
Yeah.
So I feel like I'm home. And I'm with Clear Malisa, Tanzania, and I'm with Prophet Lovi, son of the soil.
Yeah.
So one family, one big room.
Okay, let's talk about the 8th of December, the night of sins and wonders. What should they expect?
Night of Signs and Wonders. People should just expect Jesus, and every time Jesus shows up, there's healing, there's deliverance, there's miracles. There's going to be a shift in the realms of the spirit.
Yeah. How do you manage like dealing with two things at the same time, like church and music, owning a record label?
It's normal.
Yeah.
I grew up like that. It's still the same.
Yeah.
And it's just normal life.
Okay.
Okay, and tell us what's happened between you and Rayvanny?
Rayvanny is part of our family.
So Next Level is your company, like you the
No,
No, it's
owner of the
you're a shareholder?
Rayvan's company.
Not you are a shareholder in Next Level.
Okay.
No, I'm not part of it.
You're not part of this time?
Yeah, I'm his prophet. I'm always there to preach to him, to pray for him. He is part of the family.
But as you know, there are some people say that you command Rayvanny to leave WCB and in order to
No, we as preachers, we don't encourage division with people.
okay.
And we, as we have been saying since I got here, we believe in family.
So you talk with
Rayvanny, Diamond, they are family till now. They love each other. They support each other. Rayvanny grew and Diamond endorsed him to start his record label.
okay.
And they are still flowing the same with the same
So
Okay.
spirit.
you talk with Rayvanny Diamond?
Of course.
Yeah, you talk with Rayvanny before you come to Tanzania?
Of course.
Yes.
And he has an invitation for the events on the 8th of December.
Yeah.
That's on Prophet Clear Malisa.
Malisa.
And I believe he invited everybody.
Yeah.
Okay.
Okay, well, one more question.
Yeah.
I think you find out how you came across the comments on social media about you too, the hairstyles and everything.
Yeah.
What you want to tell about that?
Oh, I don't even read comments and stuff. But what I can say about the hairstyle is everybody has to be themselves. You can't be a hypocrite to preach the gospel.
Yeah.
You don't want to remove all your hair, but inside of you, you have got locks.
Okay.
You have to be real and you have to be honest with people. People should love you the way you are and follow you in the way that you are.
Okay.
You don't want to be deceptive to people.
Okay. Okay, tell us, last question. What's your life from Tanzania?
Tanzania, the culture is sweet.
Yeah. The culture. Yeah.
It's sweet.
Okay.
The culture is sweet.
Should we expect maybe you having another branch of church in Tanzania?
Yeah.
No, we have already church here.
Okay.
Malisa?
Yes.
Okay, sawa.
Is Melissa?
Sawa.
Oh.
Mambo vipi?
Poa sana mambo.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu Tanzania.
Asante.
Tumeambiwa bwana unaongea Kiswahili safi kabisa.
Najaribu. Imekuwa miaka mingi sana lakini najaribu.
Hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
No, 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 mimi nimeishi Dar.
Oh, kwa muda gani?
Yeah.
Ulihama da?
Nikikuwa nafikiri nilikuwa na miaka 3 mpaka miaka 6.
Okay.
Nimeishi Kinondoni, Msasani, Mikocheni napafahamu hapa.
Wewe. Okay, sawa.
Yeah.
Tuambie kazi ya kumtumikia Mungu ikoje? Na ulianza naye tangu utotoni au ulibadilika?
Safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni. Yeah, kuanzia utotoni. Lakini unajua ni how do we say grace? Ni imani ya Mungu tu.
Okay.
Yeah. Grace of God, yeah.
Watu wanakuambiaje kuhusu muonekano wako na kazi ambayo unaifanya pia kuhudumia Mungu na nini vitu kama hivyo?
No, people don't care. Watu wanataka kupona. Watu wanataka kumsikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa hajali nani anampa chakula.
Yeah, okay.
Unaona, unataka kushiba.
Okay.
So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God.
Okay.
That's the main point, yeah.
Sawa. Tunamjua Java tunamjua.
Mm-hmm.
Anakuja sana mara nyingi Tanzania, lakini sisi tunajua Malisa pia ni Mtanzania, ni nyumbani hapa.
Mm-hmm. Yeah, kweli kweli. Huyu kakangu.
Tunataka kujua connection. Wewe umekutana vipi na Java, lakini pia kuunganisha na Malisa?
Imekuwa miaka mingi sana since when did we meet? 2000 and what? 11? 2011, 10, 11.
Imekuwa miaka mingi sana.
More than 10 years now.
More than 10 years, yeah.
Okay.
Yeah.
Mlianza kwenye, mlikutana kama watumishi au mlikuwa marafiki?
What, no, watumishi always.
Okay, wezi, okay.
Mi nilimkutana naye wakati Mungu alianza kutembea mi nikiwa na miaka 6.
Okay.
But when I was growing up, mi nimekuwa kwenye nyumba ya wanamuziki.
Aha.
Kama uncle yangu mmoja ni Awilo Longomba, babangu alicheza mziki sana hapa Lovi Longomba, unaona.
Eh. Eh.
So nimekuwa hapa, yani mi nimekuwa around music all my life.
Okay.
Lakini Mungu alikuwa ananiongelesha na jamii najua.
Mm.
So when I was growing, nili need mtu atanisaidia kuelewa ni nini nafaa kufanya.
Mhm.
Kwa sababu mi sikukuwa ndani ya kanisa. Unajua mi nilikuwa nyumbani mziki, lakini nyumbani watu wanasali sana, lakini sikukuwa kanisani kabisa, ile eti nyumba kuna pasta nyumbani, haikuwa hivyo.
Yeah, ulikuwa kwenye muziki. Yeah. Yeah.
So yeye amenisaidia sana.
Okay. Hukushawishika kufanya mziki labda kwa sababu umekulia kwenye mazingira ya mziki?
No, nimefanya mziki.
Yeah.
Yeah.
Ulikuja kuachana na mambo ya kidunia.
No, mi sijai kuwa duniani. Nimekuwa, unajua wewe unafanya kazi sasa hivi. Wewe Mkristo au Muislamu?
You're not element.
Yeah, from Mexicano and yeah.
Okay, tuseme wewe ni Mkristo. Sasa hivi unafanya media.
Yeah.
Inamaanisha uko duniani?
Niko duniani ndio.
No. Like umeachana na dunia ama what am I trying to say? Like are you not a Christian because you are doing media?
Out of yeah. No.
Yaani kwamba umeacha yako kwa
Yeah.
Ah, no, hapana.
sababu wafanye.
Yeah.
So it's the same thing. The problem with music is usually people go to places God doesn't want them to go.
So you okay.
You talk about things that God doesn't want you to talk about. But music is never a problem to God.
Okay. So ulikuwa unamwimbia Mungu lakini ninachomaanisha ulikuwa
No. Before, no. No, I wasn't singing for God. That's a long time ago, yeah.
Okay.
Yeah.
Mwingine anaweza kajiuliza uko Marekani na kuna vitu vingi, unaweza ukapata pesa, ukapata michongo mingi.
Mm.
Ilikuwaje umehamia kwenye mambo ya
First of all, what many don't know, I'm 3 times Grammy nominated. Unaona, nimefanya kazi na kila mtu.
Mm.
So mi sikumtumikia Mungu eti kwa sababu nataka hela.
Mm.
That's not the point. Nimemtumikia Mungu kwa sababu ameniita. Unaona, sikuwa na haja kuhubiri. Unajua hii preaching is a very difficult assignment if God hasn't called you.
Yeah, okay.
And if you're in it for money, it's the complete wrong reason. It's not the right reason at all.
Okay. Okay, sawa sawa. Sawa, labda tukuruhusu bwana ukapumzike.
Yeah.
guys,
Okay, asante.
Yes.
anything you want to
The people that are blowing the trumpet, they're going to lose their voice.
Yeah, yes.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
Sawa sawa.
Wait, just wait a moment. Wait.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Pigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.